Kwanza akuchague yeye mwenyewe. Na miongoni mwa kanuni tulisoma hapa katika kitabu cha Samueli siku ya Jumanne, wakati ule mchakato mzima wa kumtia mafuta Daudi ulivyoenda.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Kwanza Mungu alimwambia Samueli, nenda. Samueli akaogopa akasema, Sauli atanipiga akijua, ataniua.
Amen. Yes.
Kwa hiyo iko vita hata kwa mtumishi tu kukuombea, hata kwa mtumishi tu kukumiminia mafuta.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Usidhani ya kwamba mtumishi hakutani na vita ili wewe upandishwe cheo, ili wewe upandishwe kazi.
Amen. Amen. Kazi.
Yaani kuna vita mtumishi naye anapitia ili wewe utolewe mazizini.
Pitia. Amen.
Samueli akasema Sauli ataniua, yaani nikamtoe mtu huko.
Hey.
Ule mji unaitwaje kwao kwa kina Daudi? Ni wapi?
Yes.
Bethlehem.
Yes.
Niende nikamtoe mtu Bethlehem. Haleluya. Ipo vita ya kukutoa kwenu kukupeleka mahali unapotakiwa kuwa.
Amen.
Kwa hiyo unapoona mtumishi mpaka amekanyaga ibadani, ujue huko njiani kuna vipingamizi vya kila aina, kuna vita za kila aina ambazo unakutana nayo ili tu nije nikuhubirie neno la Mungu hapa.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Sio kazi nyepesi, kwa sababu wanajua tu ukikanyaga pale mtumishi wa Mungu, kuna mtu anatoka kijijini, kuna mtu anatolewa Kyela, kuna mtu anatolewa mazizi ya kule Marangu.
Hey. Anatoka. Hey. Amen. Hey. Amina.
Haleluya, sema amen.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ni vita. Kwa hiyo ujue kabisa katika kanuni ya Mungu, kwanza Mungu mwenyewe aamue, akuteue, aseme nimejipatia mfalme katika familia fulani, nataka mtu fulani apande cheo.
Vita. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Hiyo ni ya kwanza.
Amen.
Kinachofuata ni ibada zifanyike, maombi makali, maombi makali.
Amina. Makali.
Wakati mnakwenda pale, ibada ilifanyika siku nzima, wanaomba, wanaabudu, wanaimba, wanakesha, wanaimba tu.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes.
Haleluya.
Amina.